Tume ya uchaguzi nchini Burundi imetangaza mgombea wa chama tawala Evariste Ndayishimiye kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika juma lililopita. Jenerali mstaafu ameshinda kwa asilimia 68.72 ya kura zote zilizopigwa, wakati Agathon Rwasa kutoka chama kikuu cha upinzani akipata kura 24.19, matokeo yaliyotangazwa na tume hiyo ya uchaguzi. Kwa kuwa Ndayishimiye amepata zaidi ya asilimia 50 ya kura zote, ameepuka kufanyika kwa duru ya pili ya uchaguzi. Haya ni matokeo ya awali ya uchaguzi ambapo matokeo ya mwisho yatatangazwa na mahakama ya kikatiba tarehe 4 mwezi Juni. Jenerali Ndayishimiye aliteuliwa kupeperusha bendera ya chama cha CNDD-FDD katika kikao kisicho cha kawaida kilichofanyika Gitega, mji mkuu wa kisiasa, baada ya mazungumzo yaliyodumu kwa saa 3 ya chama tawala cha CNDD-FDD. Katika kuletea uchambuzi uliotukuka, tumeungana na wachambuzi mbalimbali toka pande zote za ulimwengu. Tumeungana Bwana Abdulkarim Atiki, mchambuzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa, bila kusahau Bwana Emmanuel Makundi, mchambuzi wa masuala ya maziwa makuu na siasa za kimataifa kutoka Radio France International nchini Ufaransa. Na kutoka hapa studioni kama ilivyo ada, utakuwa nami Mbarouk Khan. Mheshimiwa Abdulkarim Atiki, nilikuwa na maswali machache kutoka kwako juu ya uchaguzi wa Burundi. Kama ulivyopata kusikia, tume ya uchaguzi wa Burundi imeweza kutangaza leo matokeo yake rasmi ya uchaguzi huo. Na baada ya kutangaza, mgombea wa chama tawala cha CNDD-FDD Bwana Evariste Ndayishimiye ametangazwa kuwa mshindi wa kiti cha urais kwa kupata asilimia 68.72 ya kura zilizopigwa, huku mpinzani wake Agathon Rwasa akipata asilimia 24.19. Kwanza, wasikilizaji wa Clouds FM na Clouds TV wangependa kufahamu kiundani zaidi, bwana huyu Ndayishimiye aliyeshinda uchaguzi huu ni nani hasa?
Huyu amekuwa naye pamoja katika kwenye CNDD-FDD tangu wakati huo akipambania kuingia madarakani mpaka walipoweza kuingia madarakani. Ni mwanajeshi mwenzake wakiwa katika jeshi pamoja, na ni watu ambao walioshibana kabisa. Ni watu ambao kwa Kiswahili cha kimtaani wanasema sio waliokutana barabarani. Ni mtu ambaye ilikuwa nadhani kwa sababu ya ile namna ambavyo alivyokuwa akisakamwa na jumuiya ya kimataifa Rais Pierre Nkurunziza, namna alivyoongeza muda na kubadilisha katiba na nini. Kwa hiyo inaonekana kama wanavyosema wakosoaji kwamba yeye ni kama alikuwa amemwandaa. Lakini kwa mtizamo wangu mimi naweza kusema hiyo ni kauli ya wananchi wa Burundi na ni vyema ikaheshimiwa kwa sababu wamepiga kura, mikutano tumeona ya hadhara ikiwa na watu wengi, japokuwa wakosoaji bado wataendelea kukosoa kwa sababu Rais Pierre Nkurunziza amekuwa katika hali ya pamoja na kwamba hayuko madarakani, lakini yale mabadiliko ya katiba yaliyofanywa bado si rahisi, lakini naweza kusema ni kwa Kiingereza naweza kusema ni leader.
Lakini sasa tukisubiri uchambuzi wa waangalizi wa uchaguzi huu wa kimataifa kuweza kutupatia majibu, na tukisubiri pia jumuiya mbalimbali za kimataifa ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki nayo kulizungumzia hili kiundani. Umetuambia hapo mikusanyiko ilikuwepo ya wazi na mshindi ametangazwa kwa karibia asilimia 68 kwamba ameshinda uchaguzi huu. Wasiwasi wetu au wasiwasi wa wengi wanataka kufahamu kwa mtazamo wa ndani kabisa, ukiuangalia uchaguzi huu, kweli tutegemee tume za kimataifa zitugee jibu kwamba uchaguzi ulikuwa ni wa haki?
Atakayesema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki ni Agathon Rwasa, kwa sababu yeye ndio amepata asilimia 27 nadhani point fulani hivi, lakini si kwamba hizo si asilimia ndogo, kwa sababu ukiangalia pia chama chake kina wakilishi sehemu nyingi. Kwa yeye ndio atakayetueleza kama wao wakiridhia upande wa upinzani kwamba wanayakubali matokeo, kwa sababu ukumbuke kwamba pia uchaguzi huo umefanyika kwa eneo la ubunge na udiwani ambao pia chama cha CNDD-FDD kimeshinda pia katika maeneo yote hayo. Kwa hiyo tuwasikilize wana Burundi wenyewe watavyosema, lakini mimi bado naheshimu watu wa Burundi kwa namna ambavyo wamefanya uchaguzi katika hali ya amani.
Nikitoka kwako Bwana Abdulkarim Atiki, nihamie kwako sasa Bwana Emmanuel Makundi kutoka hapo shirika la utangazaji la Ufaransa. Bwana Emmanuel Makundi, nakuja kwako pia nikiwa na machache kuhusiana na Burundi, lakini kwanza nadhani umeshasikia matokeo ya uchaguzi yaliyotokea Burundi na kinachoendelea Burundi hivi sasa. Kabla ya kwenda mbali zaidi kuzungumza nawe, kwanza nikuulize, je, kilichofanyika ndio kweli matarajio ya Warundi walichokitaka?
Naam, kuna mambo kadhaa ambayo yanajitokeza hivi sasa katika uchaguzi wa Burundi, Wasikilizaji wakumbuke ama wafahamu kwamba haya ni matokeo ya awali ambayo ni nadra sana pia kubadilika, hata kama mwanzoni mwa mwezi ujao watatangaza matokeo, tume ya uchaguzi CENI itatangaza matokeo rasmi ya kwamba nani ni mshindi. Mara zote tumeshuhudia katika chaguzi za ukanda wetu wa Afrika Mashariki matokeo ya awali yakionyesha mgombea fulani anaongoza kwa kiwango fulani cha kura, ni vigumu sana kwa mpinzani kumkaribia ama hata kumfikia na hata kubadili kile ambacho kinaonekana kama taswira. Kwa hivyo kwa kilichotokea Burundi, licha ya kwamba uchaguzi umefanyika katika mazingira ya hali ya utulivu, licha ya kwamba awali kabla ya uchaguzi wenyewe kulikuwa na vitisho vya wapinzani kukamatwa, kuteswa, ofisi zao kuchomwa moto na kadhalika, na hata kinara wa upinzani Agathon Rwasa kulalama kwamba uchaguzi ulikuwa na dosari na wizi na hata kuonekana mpango wa kupanga matokeo. Matokeo ya hivi leo, pamoja na kwamba tume ya uchaguzi imetangaza, lakini ukiangalia ni matokeo ambayo yana mashaka makubwa kuliko uhalisia wa kile ambacho kinashuhudiwa. Kwa namna ukusanyaji wa kura ulivyofanyika kwa sasa na mpaka kutangaza matokeo ambayo yametangazwa na tume ya uchaguzi CENI, ni wazi kunaonekana kuna maeneo mengi yana mapungufu ya takwimu ama nakala ya idadi ya kura ambazo zimepigwa katika maeneo mengi, baadhi ya nyaraka ambazo zimevuja katika mitandao ya kijamii na hata kuoneshwa na baadhi ya wanasiasa na watetezi wanaopigania demokrasia Burundi, yanaonyesha kuna baadhi ya maeneo idadi ya kura imekuwa ni kubwa zaidi kuliko idadi ya wale waliokuwa wamejiandikisha katika lile eneo. Kwa hivyo nadhani kwa sasa hatuwezi kusema sana pengine, lakini ni tayari matokeo yanaonyesha ni nani ataibuka mshindi, na inaonekana kabisa ni wazi kwamba Jenerali Evariste Ndayishimiye ndiye atakayekuwa rais wa Burundi, na pengine atafuatiwa kwa ukaribu na kinara wa upinzani wa chama cha CNL Bwana Agathon Rwasa.
Kwa kuwa Bwana Ndayishimiye ameshinda kwa takriban kwa asilimia zaidi ya 50, hii inaonyesha wazi kwamba hakutakuwa na duru ya pili ya uchaguzi katika nchi ya Burundi kutokana kama katiba ya Burundi yenyewe inavyotaka. Kwa huu mtazamo huu tukiuangalia, baadhi ya watu wanatazama kwa jicho la mbali zaidi kusema kwamba huenda imefanyika wazi isifanyike duru ya pili ya uchaguzi kwa sababu haitajiki mtu mwingine kuingia katika bunge wala katika baraza la mawaziri. Yaani wanaogopa serikali mseto. Lina ukweli wowote hili?
Linaweza likawa na ukweli kwa kiwango fulani, lakini halina ukweli kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ikiwa unajua uchaguzi wa Burundi ule kwa mfano ule wa serikali za mitaa ni tofauti sana na chaguzi nyingine za serikali za mitaa ambazo zinafanyika katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa kule Burundi, kinachopigiwa kura ni chama na sio mgombea, lakini wananchi wanashiriki katika kupiga kura kumpigia kura rais peke yake. Lakini katika uchaguzi wa serikali za mitaa kinachopigiwa kura ni chama. Kwa hiyo chama kinawasilisha majina ya watu wanaogombea. Chama kinachopata kura nyingi ndicho chama ambacho kitaruhusiwa kutangaza majina ya wale ambao wawakilishi wanaoenda katika bunge. Kwa hivyo ukitazama, sio kwamba labda ni mkakati wa kujaribu kuepuka serikali ya mseto. Ikumbuke kwamba chini ya upatanishi wa rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa wakati ule mara baada ya vurugu za mwaka 2015, na Rais Mkapa ripoti yake iliweka wazi kwamba kufanyike marekebisho ambayo yatafanya uchaguzi wa mwaka 2020 uwe huru, wa haki na wa kuaminika. Wapo wanaosema kwamba mara zote chaguzi nyingi barani Afrika zimekuwa ni chaguzi za wazi na huru, lakini hauaminiki mara zote, na ndicho ambacho kinatokea Burundi. Uchaguzi umefanyika ndio kwa amani na kwa uhuru, watu wamekwenda kupiga kura licha ya vitisho vya hapa na pale, lakini ni matokeo yanayotangazwa na tume ya uchaguzi ni matokeo ambayo yanaonekana hayataaminika na upande wa upinzani wala wanasiasa wengine ambao wameshiriki katika uchaguzi, kwa sababu ni wazi kunaonekana kuna dosari katika ujumuishaji wa matokeo ya wapiga kura. Na katika baadhi ya ngome za upinzani, unakumbuka wakati wa siku ya kupiga kura wawakilishi wengi ama wale mawakala wa vyama vya upinzani ama chama kikuu cha upinzani cha CNL walikamatwa ama walizuiliwa kwenda kushiriki zoezi la uhesabuji kura. Kwa hivyo unaweza ukaona katika baadhi ya maeneo ambayo ilikuwa inaaminika kwamba ni ngome ya upinzani, sasa safari hii kura zimepungua sana, na watu pengine watajiuliza inakuwaje wakati wa kampeni Chama cha CNL cha Agathon Rwasa kilivutia umati mkubwa wa watu ukilinganisha na CNDD FDD. Hilo ndilo swali ambalo bado watu wengi wanabaki nalo kwamba je, ile idadi ya watu waliokuwa wanashuhudiwa katika kampeni za Agathon Rwasa ni kwamba wale waliokuwa wanafurika katika mikutano yake walimtosa Agathon Rwasa na kuamua kumchagua Jenerali Ndayishimiye, mrithi wa na aliyeteuliwa na Rais Pierre Nkurunziza, ambaye Pierre Nkurunziza anakwenda kuwa rais kama ungesema kwa mfumo wa utawala wa Kiiran, yeye anakuwa ni supreme leader wa Burundi. Kwa hiyo rais pengine atakuwepo pale kiseremonial, lakini ukweli wa mambo unabaki pale pale. Kinachotokea sio kwamba kilikuwa kinakwenda kuepusha kufanyika kwa serikali ya mseto, lakini kinachotokea ni kujaribu kuonyesha jumuiya ya kimataifa na nchi za ukanda kwamba Burundi ina uwezo wa kufanya uchaguzi ulio huru na wa haki na wa kuaminika kama ambavyo serikali inataka watu waamini, na kwamba chama cha CNDD-FDD bado kinapendwa na wananchi wengi wa Burundi.
Hivi kwa nchi za Kiafrika Mashariki na jumuiya nzima ya Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati, kumekuwa na mahusiano sio mazuri sana kati ya Burundi na Rwanda. Tutegemee vipi kwa mrithi huyu wa Pierre Nkurunziza kati ya mataifa haya jirani na marafiki wa zamani? Wanaweza wakapoteza uhasama wao na kuanza upya, au chuma ni kile kile kinaendelea?
Chuma unaweza ukasema ni kile kile, na nafikiri hicho ndicho kitendawili ambacho kinasubiri kuteguliwa na rais atakayeingia madarakani, rais wa Burundi. Ni kwa muda mrefu sasa Burundi imekuwa si katika mahusiano mazuri na jirani yake Rwanda. Rwanda imekuwa ikiituhumu Burundi kwamba baadhi ya waasi ama wapiganaji wenye silaha wamekuwa wakitumia ardhi ya Burundi kujaribu kuishambulia Rwanda. Vile vile nchi ya Burundi imekuwa ikiituhumu Rwanda kwamba wanajeshi wake wamekuwa wakivuka mpaka na kushambulia ama kuunga mkono baadhi ya makundi ya waasi wanaotaka kuipindua serikali ya Rais Pierre Nkurunziza. Ukiniuliza mimi, kwa namna ninavyoona mambo yalivyo na kwa namna uteuzi wa Jenerali Evariste Ndayishimiye ulivyofanyika, kwa sababu awali watu wakumbuke kwamba Rais Pierre Nkurunziza alikuwa anaonekana kana kwamba alikuwa anapendelea zaidi spika wa bunge ndio awe mrithi wake, lakini swala likaja ni kwamba spika wa bunge hakuwahi kupigana vita vya Burundi, lakini Jenerali Ndayishimiye anatoka katika jeshi. Rais Pierre Nkurunziza alipigana vita na ni mwanajeshi wa zamani katika serikali katika nchi ya Burundi. Kwa hivyo na kwa mujibu na kwa kanuni za chama cha CNDD-FDD ni lazima rais wa Burundi awe ni mtu ambaye alipigania uhuru, alipigania harakati za kuleta mabadiliko katika taifa la Burundi. Kwa hivyo sioni kama uhusiano kati ya Rwanda na Burundi utaimarika ama utaboreshwa, labda tu pengine rais, kwa sababu sasa hivi anaweza akawa ndio anafuata kile ambacho chama chake kimemtuma cha CNDD kimemwelekeza, lakini pindi atakapoapishwa rasmi pengine anaweza akaja na mtazamo tofauti. Tumeshuhudia marais wengi hapa barani Afrika wakiwa kabla ya kuingia madarakani wanaonekana kana kwamba wanafuata mrengo wa rais aliyemteua. Tumeshuhudia kule Angola Bwana Dos Santos akati anamchagua Bwana Lourenço kuwa rais wa taifa la Angola. Wengi walitegemea kwamba Bwana Lourenço angeendeleza yale ambayo Rais Dos Santos aliyafanya, lakini amegeuka na kuwa tofauti. Kwa hivyo tusije tukashangaa kwamba Jenerali Ndayishimiye ikiwa atatangazwa mshindi wa uchaguzi wa Burundi uliofanyika Mei 20 akarejesha uhusiano mzuri na jirani yake Burundi, ama uhusiano ukazidi kuwa mbaya zaidi kuliko ambavyo upo hivi sasa. Lakini kuna matumaini kwamba ikiwa Jenerali Ndayishimiye ataingia madarakani na kulingana na yale aliyokuwa anayasema katika kampeni zake, basi huenda ile sintofahamu, tashwishwi na mvutano uliopo kati ya Rwanda na Burundi, huenda hali ikawa ya utulivu.
Tangu Jumamosi usiku, siku ya uchaguzi, matokeo ya kura zilizopigwa kutoka wilaya na majimbo mbalimbali nchini humo yalianza kutangazwa. Kufikia Ijumaa, chama cha waandishi wa habari nchini Burundi kilitangaza kuwa mgombea wa chama tawala cha CNDD-FDD anaonekana kushinda kwa kiwango cha asilimia 80 kwa asilimia 60 ya matokeo yaliyotolewa katika wilaya. Ushindi wa Bwana Evariste Ndayishimiye ulionekana mapema kulingana na matokeo yaliyokuwa yakitangazwa kutoka mikoa mbalimbali mwishoni mwa juma. Na hapo tumefika tamati ya uchambuzi wetu dhidi ya uchaguzi uliofanyika majuma kadhaa nchini Burundi. Nichukue fursa hii kuwashukuru wachambuzi wangu toka pande zote za ulimwengu walioshiriki nami hapa studioni. Nikianza na Bwana Abdul Karim Atiki, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa, lakini pia bila kumsahau Bwana Emmanuel Makundi, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya maziwa makuu toka shirika la utangazaji la Ufaransa Na kutoka hapa studioni, kama ilivyoada, ulikuwa nami Mbarouk Khan.